Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi inaitwa Gerezani iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia. Tulikuwa tumegundua kwamba kumbe katikati ya msitu kulikuwa na ngome ambayo hii ilikuwa na watu matajiri ambao walikuwa wanacheza kamari. Kamari yenyewe ilikuwa ni kupeleka mpiganaji wako huko, akishinda basi wewe ndio unakula pesa, na akishindwa basi anaishia huko huko. Na tuliona kwamba kulikuwa na mpiganaji ambaye alikuwa anatoka kwenye gereza ambalo Viki alikuwa amefungwa na alikuwa amepelekwa kule na Madam Mage apigane, na ndio sasa alikuwa ulingoni, alikuwa anapigana na mpiganaji mwingine, na mpiganaji huyu alikuwa ni mfungwa wa kuitwa Emi. Je, atatoboa? Na biashara hii ya kuwekeana pesa watu kupigana itaishia wapi? Nini hatima ya kijana wetu James ambaye alikuwa anataka kuwa bondia na uwezo alikuwa ameuonyesha kule, tumeuona wote? Karibu sana tuweze kuendelea katika sehemu hii ya nne. Emi alijikokota mpaka akasimama, lakini hata kabla hajasimama sawa sawa akajikuta alikuwa anakutana na ngumi kali iliyompeleka mpaka kwenye kamba na kubaki alikuwa ananesa na kuona nyota nyota tu usoni. Nilikwambia mapema tu kwamba leo mpiganaji wako amekutana na kiboko yake, ukuamini, unaona sasa? Suzy alizungumza vile tu na huku alikuwa anamtazama Madam Mage kwa dharau. Muda ndio utazungumza, na ndio muda utakaotuonyesha nani ni mkali. Madam Mage alijibu vile tu na huku alikuwa anakaa sawa sawa kwenye kiti chake. Suzy alikuwa anacheka tu na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Mage kwa dharau, kwa sababu alijua kabisa mtu wa Mage anakwenda kupigwa na kuuawa, maana hapo hakuna swala la kutoka ukiwa salama pindi tu utakaposhindwa mpambano. Yani sheria ni ile ile kama iliyokuwepo kwenye simulizi ya Ngome ya Siri. Ukishindwa tu mpambano, basi wewe ni kuuawa. Huko jukwani watu walikuwa wanaendelea tu kutambiana, na huku ulingoni Emi naye alikuwa anarudi kuwa sawa ulingoni, ama unaweza kusema kwamba alikuwa anarudi mchezoni kwa kukunja ngome tayari kwa ajili ya kumkabili mpinzani wake ambaye huyu alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa yuko moto kweli kweli. Moto ulikuwa unawashwa kweli kweli hapo ndani ya ukumbi, na kulikuwa na wapiganaji wengine ambao walikuwa wako majukwani wakisubiria muda wao nao pia wafike waingie mzigoni kama kawaida. Emi akaona kama utani, maana alikuwa anahisi kama akilemaa tu sasa anaweza kapigwa na kwenda kuuawa, japo hakuwa anajua kama kuna kuuawa mara baada ya kushindwa mpambano. Aliinama chini na huku alikuwa anaseleka kwenda kwenye kona ya pili, na mpinzani wake alikuwa anapita hewani kwa teke kali, na huku alikuwa amekamia kwenda kumaliza kabisa mwenzake. Mwanamke wa kuitwa Emi alipofika kwenye kona akajipetua kwa mbwembwe na kisha alifika na kusimama. Ili tu anageuka nyuma, alimuona mwenzake alikuwa anakuja hewani kwa teke jingine. Ndipo sasa Emi alipojigeuza na yeye hewani, na huku alikuwa anaachia teke ambalo lilikwenda kumkuta hewani adui yake na kumrudisha chini. Watu walinyanyuka sasa, na wale ambao walikuwa wamembetia Emi walianza kushangilia mithili wamemuona Masia anashuka kuja kuchukua watu wake wakwenda nao mbinguni kwa baba. Wa huyo malaya, wa huyo malaya wa kona ba. Watu walilipuka kwa shangwe, na huku walikuwa wanashangilia wakijua kabisa kwamba uhakika wa kula pesa huko mlangoni wanabisha hodi, kwa sababu wote walikuwa wamembetia Emi kwamba ndio atakayeshinda. Kibaya kingine cha huyu bidada wa kuitwa Emi, akishaanza kukutandika na kukushambulia, ndio ujue kabisa kwamba mchezo unaelekea kuisha, kwamba yeye anashinda. Na ndio maana hata watu walipoona hivyo sasa walinyanyuka kwa shangwe kwenye viti. Watasema kwamba viti vilikuwa vinawaka moto, ama kwenye viti kulikuwa na misumari ya ncha kali. Hakukuwa na kukaa tena hapo chini, kwa sababu mizuka ilikuwa imepanda na kila mtu alikuwa anajua kabisa kama akikaa basi atampunguzia mizuka Emi ambaye huyu alikuwa ameshapandisha mizuka. Utasema kwamba ni morani wa Kimasai ambaye alimeibiwa ng'ombe zake ama amepoteza ng'ombe zake za ukoo. Twende kazi sasa, bidada wa nguvu. Alisikika shabiki mwingine alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anasimama kama vile mwenda wazimu ameona jalala jipya. Emi mizuka ilikuwa imempanda kweli kweli, na huku alikuwa anadunda dunda Na ukimuona alikuwa anafanya vile, basi jua kabisa kwamba kuna kasheshe linakwenda kumpata mtu muda sio mrefu. Na kweli kabisa huyo mwanamke akajifanya alikuwa ananyanyuka na kujiona bado yuko vizuri, na kumbe ndio alikuwa anajiingiza kwenye matatizo. Na Amy zamani kabisa alikuwa ameshafika kwa kasi ya umeme, na kama vile alikuwa ni mwenye kasi akawa ameshamfikia na kuanza kutembea naye kwa ngumi za hapa na pale. Alikuwa na kasi sana kwenye kuzitupa ngumi zake Amy. Unaweza kusema kwamba alikuwa ni bondia Rajabu, lakini huyu alikuwa ni bidada kabisa, tena mwepesi tu, na alikuwa anazitupa haraka haraka na zilikuwa ni kama zinamgusa tu mtu bila madhara. Watu huko majukwani walikuwa mikono hewani kama vile walikuwa wanacheza taarabu, ama kama vile kundi la wasichana wako kwenye varangati la kusutana mtaani kwetu kulikilwalani bombom. Amy huyu hapa alikuwa anaendelea kutoa dozi tu na fundisho kwa mpinzani wake, na huku alikuwa anamtazama kwa sura ya mauaji, kwa sababu hakutaka kabisa kumwacha mtu akiwa salama hapo. Alina mashine kukwepa ngumi ya mpinzani wake, lakini huku alikuwa anajibinua na kuasha teke la nyuma kama vile mkia wa nge ukiwa unamtandika mtu na kumwachia maumivu makali. Mwanamke akajikuta alikuwa anapokea teke la kichwa kutokea kwa Amy na likamchanganya kabisa akili, na Amy alikuwa sasa anaanza kushusha ngumi za kasi kwa kumzunguka mwili wake. Amy alikuwa anaachia mapigo kutokea juu na kushuka chini, na imekuwa tofauti na mwamba wetu tuliyemzoea Bwana Rajabu. Yeye huwa anainama na kuanzia chini kuja juu, na huku akiwa anaachia ngumi za nguvu na zenye ujazo wa hatari, na huku kasi ilikuwa na mrinda. Amy alikuwa anaendelea tu kudondosha moja moja mpaka akajikuta alikuwa anatoa kwenye tumbo la mpinzani wake, na aliachia ngumi moja ya mshindilio na kumfanya mpinzani wake astuke na kurudi nyuma. Ile tu anarudi nyuma, huku kichwani alikuwa anajiuliza imekuwaje. Akajikuta alikuwa anapigwa mateke ya mbavu, tumboni, kifuani, shingoni, na kisha mwanamke akamalizia na mateke mawili ya shavuni na kumfanya mwenzake aruke mpaka kwenye kamba na kwenda chini pale pale, na huku alikuwa anatema damu. Maliza kazi kabisa, maliza kazi wewe. Watu walikuwa wako na shangwe kweli kweli, utasema kwamba walikuwa wamejiunga bando la bure la kustrimu mtandaoni, na huku ilikuwa na kasi, na kumbe walikuwa wanashangilia mikeka yao ambayo hii ilikuwa inapumua mpaka muda huo waliokuwa wamebeti. Amy alisimama na kumtazama tu mpinzani wake ambaye alikuwa anajitahidi kunyanyuka, na kweli alikuwa amefanikiwa kunyanyuka, na huku alikuwa amejishika tumbo lake na kinywani alikuwa anatema damu tu. Amy alimtazama na kujua kabisa hana tena maajabu, lakini kosa ambalo alikuwa amelifanya ilikuwa ni kusimama, na ndicho kitu ambacho hakitaki kabisa bidada Amy. Kama anapigana na wewe ili kusudi asiendelee kukutia adabu, cha kufanya wewe ni kulala chini tu, ama kuashiria kwamba umekubali kuchapa na mchezo umeushindwa basi. Lakini kama utajifanya unasimama, basi jua kifo kinakuinda. Alimsogelea tu, na huku alikuwa anamtazama kwa makini na kwenda kumshika kichwani, na huku alikuwa anazungumza naye. Lala chini mwenyewe, la sivyo nitakuua. Alikuwa anazungumza pale Amy. Sijawahi kabisa kukubali kushindwa. Kama unaweza kufanya hivyo basi fanya tu, na sio mimi mwenyewe tena jisalimisha kwamba nimeshindwa, haiwezekani. Mwanamama alijibu vile, na ukweli alikuwa anatema damu. Ngonjera za kitu gani jamani hapo ulingoni? Maliza kazi bwana, tukachukue pesa zetu tulizobeti. Shabiki mmoja alizungumza vile, na huku alikuwa ameshika kadi yake na macho alikuwa ameyatua kuelekea kule ulingoni. I'm so sorry, Amy alizungumza vile, na huku alikuwa na shango mizito iliyokwenda kutoa kwenye koromeo la adui yake. Bidada wa watu alikwenda chini na huku alikuwa amelitoa jicho, na pale pale refa akaingilia kati mchezo na kwenda kumtangaza Amy kwamba ndiye mshindi, na huku yule mpinzani wake alikuwa anatolewa kwenye machela na kupelekwa huko chumbani. Watu huko sasa walikuwa kwenye foleni kwanza kuchukua pesa kusudi watandike mikeka mingine kwa mipambano ambayo walikuwa wanafuata. Ilikuwa ni mwendo wa kubeti na kula pesa tu, hapo hakuna kulaza damu. Kama unalaza damu ni wewe mwenyewe tu na ujinga wake. Njoo huku watu wanapiga pesa tena bado jua lipo angani kabisa, na hapo anakuambia bado hawajaanza yale mapambano ya usiku yenye pesa nyingi zaidi na madau ya kutosha. Vipi, una lolote la kuzungumza? Madam Margaret alikuwa anamuuliza vile Suzy. Suzy alibaki alikuwa anamtazama tu mwenzake bila kuzungumza, kwa sababu ilikuwa inaonekana bahasha iliyokuwa imejaa pesa ikisogezwa kwa Mage, na yote ilikuwa ni mara baada ya mpiganaji wake ambaye ni Amy kushinda. Hizo zilikuwa ni pesa zile tu za kushinda kwa mpiganaji wake.
Bado sasa zile ambazo alikuwa ameweka kwenye kapu kama kubashiri ya kwamba Amy atashinda. Na kulikuwa kuna makapu mawili, yani kapu la Amy pamoja na lile la yule mpinzani wake na Amy. Na kama ukisema kwamba mpinzani wake anashinda, basi unaweka pesa kwenye ile kapu ambalo lina jina la mpinzani wake. Sasa kama ilivyotokea Amy ameshinda, basi zile pesa zote ambazo ziliwekwa kwenye kapu la mpinzani wake na Amy zinakwenda kumiminiwa kwenye kapu ambalo limeandikwa Amy na kuchanganywa kwa pamoja. Mara baada ya kuchanganywa pamoja sasa ndipo zinaangaliwa kadi za watu walioweka pesa zao kwenye kapu la Amy, na kisha wanatazama idadi yenu, na kisha pesa zinahesabiwa na kugawanywa kulingana na idadi yenu, na kisha mnakabidhiwa mizigo yenu yote kila mtu. Lakini sasa masharti ya kamari hiyo, kuna kiwango cha pesa za kuwekwa humo kwenye makapu, na ukisema kwamba unaweka pesa zaidi, basi utakuwa umeamua tu kuweka kwa furaha zako mwenyewe na wakukatazi kufanya hivyo. Lakini kuweka chini ya kiwango ambacho amekipanga ndio haitakiwi na huruhusiwi kabisa kufanya hivyo. Na kama ukiweka chini ya kiwango, jua kwamba umeweka kama unavyoweka pesa kwenye kapu la sadaka kanisani ama msikitini. Hutopewa chochote cha zaidi zaidi ya kwamba umewachangia tu wenzako watakaoshinda na kubaki wanawatumbulia macho watakavyokuwa wanagawana pesa. Mkuu, kiwango chako hiki hapa. Alisikika mhudumu mmoja alikuwa anampatia kitita cha pesa Madam Mage. Nashukuru sana. Mage aliitikia vile tu, na huku alikuwa anapokea zile pesa na kuwakabidhi wenzake ambao walikuwa wako nyuma. Alionekana kabisa Suzi alikuwa amechukia kwa kile kitendo, lakini ndio alikuwa na kosa la kufanya, na mwanzoni ndio alikuwa anamtambia sana mwenzake na kumwambia kwamba mtu wake atapigwa. Mara mwisho kupita pesa kama hizi nadhani tulikuwa tunashia mpiganaji, si ndio? Mage alimuuliza vile Suzi. Sio mbaya kwa sababu najua mpambano unaokuja naweka mtu ambaye atakayeshinda. Kwa hivyo na mimi nitakupiga pesa nyingi tu baadaye. Kama utanifuata napoweka mimi pesa ndio utashinda. Ghafla ilisikika sauti ya Mr. Jogo. Alikuwa anazungumza vile kumwelekea huyo Suzi. Kwamba unamwamini sana huyo mtu ama? Suzi aliuliza vile. Ndio namwamini. Lakini ndio mara yake ya kwanza kabisa kuletwa kwenye haya mashindano, unamwamini vipi? Siku zote mpiganaji mzuri anaonekana kwa macho bila hata kuingia ulingoni. Sijawahi kabisa kupita njia sawa na wewe. Tatizo lako hauna jicho la kuangalia mpiganaji mzuri. Sema una jicho la kuangalia mpiganaji wa kawaida tu. Safari inakwenda kushinda. Suzi alizungumza vile na huku alikuwa anaweka pesa kwenye kapu jingine tofauti na lile ambalo alikuwa ameweka mwenzie. Umefeli kwa mara nyingine tena. Safari kilio kitakuwa kwako na sio kwangu. Suzi alijibu vile kwa dharau na huku alikuwa na tabasamu kama ilivyo kawaida yake. Makapi yaliondolewa mbele yao na watu wengine wakawa wanaendelea tu kutia pesa kwa utabiri wao, kwa sababu huo uliokuwa unafuata ulikuwa ni mpambano wa pili na ulikuwa ni wa wanaume. Sasa hapo kama wewe utakuwa uko vizuri kwenye masuala ya kutabiri, basi unaweza kuondoka na kitita kikubwa cha pesa ama ukawa bilionea kabisa ndani ya siku moja kwa kubeti na kula. Wapiganaji wakaitwa ulingoni na huku kila mtu alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anahitaji kushinda huo mpambano na kumpatia bosi wake pesa. Mpambanaji wa kwanza alikuwa anafahamika kwa jina la Chata na ndiye alikuwa ni mpiganaji wa Mr. Jogo, na alikuwa hafai kabisa kwenye mpambano, na ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kabisa kuingia kwenye hilo jengo kuja kupambana. Jogo alikuwa ameamua sasa kuja na Chata. Ilikuwa ni mara baada ya mpiganaji wake wa mwanzo kuuawa, na ndio alikwenda kumtafuta Chata kuja kulipiza kisasi na kuvuna pesa nyingi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huyo ndiye mpiganaji wake atakayempatia pesa nyingi ndani ya hiyo ngome ya siri ambayo ilikuwa inapatikana kwenye gereza la Nondo la wanaume. Nafikiri leo watajuta kutofahamu. Popo alimnong'oneza vile babake na huku alikuwa na tabasamu. Yaani kama kawaida yao tu, huwa hawawezi kabisa kumbitia mtu mgeni. Basi leo pesa zetu nyingi tu zitarudi hapo. Mr. Jogo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaweka kwenye kapu la Chata pesa. Kwanza alipochungulia kwenye kapu alishangaa mara baada kuona kulikuwa na bahasha ya Madam Mage. Yaani alikuwa na maana kwamba alikuwa amemwekea Chata na alikuwa ameweka peke yake kati ya watu wote ambao walikuwa wamekaa kwenye ile jukwaa kuu. Yaani kwamba namwamini sana hadi ya kuwa hajawahi kabisa kumuona ama namna gani? Mr. Jogo alikuwa anamuuliza vile Popo. Sijajua, labda atakuwa na jicho la tatu kumwamini mpiganaji wetu. Popo alijibu vile na huko na yeye alikuwa anaweka pesa zake pia.
Sasa kwenye hilo kapu la Chata wakawa wameweka pesa watu watatu tu, yaani Madam Mage, Jogo pamoja na Popo. Lakini watu wengine wote waliokuwa wamebeti walikuwa wamemwekea mpinzani wa Chata ambaye huyu alikuwa anafahamika na ndio kwa mara ya mwisho aliweza kumuua mpinzani wa Jogo. Kwa hivyo kwa kuona kwamba huyu alikuwa ni mzoefu na kupigana na alikuwa anashinda, wakaamua muwekee yeye kwamba ndio atashinda kusudi wale pesa. Makapu yote yalichukuliwa na kwenda kuweka mahali pake, na huku alikuwa anasubiria kuona mshindi atakuwa ni nani na pesa zinaenda kwa wahusika wake waliokuwa wamembetia. Huko kwenye kubeti ni kawaida tu, watu walikuwa ni wengi wamemwekea yule mpiganaji ambaye walikuwa wamemzoea na walikuwa naamini kabisa kwamba ndiye mkali, na alikuwa amepewa pointi chache kama ilivyo kwa mtu mwenye uhakika wa kushinda. Kwenye masuala ya kamari, tena haswa yale ya kubashiri mshindi nani kati ya fulani na fulani, huwa anaonekana dhaifu ndio wanampatia pointi nyingi, kama kukutamanisha tu umbetia yeye, na yule mwenye uwezo mkubwa wa kushinda huwa wanampatia pointi chache, ili mradi tu mtu ujichanganye, hata ukishinda basi upewe pesa chache. Na sio kwamba huwa haitokei kwamba mwenye pointi nyingi ndo anashinda, huwa inatokea. Na kama ukifanikiwa kumtabiria mwenye pointi nyingi kushinda na alikuwa anaonekana dhaifu, basi unakuwa unapiga pesa nyingi, kwa sababu kiwango chako cha pesa walichoweka huwa kinazidishwa na zile pointi, ndipo unapata pesa ambazo utakazoshinda. Sasa watu wengi siku hiyo walikuwa wamemwekea pesa mpinzani wake na Chata kwamba ndio atashinda, kwa sababu Chata alikuwa ni mpiganaji mgeni na walikuwa naamini kabisa kwamba hawezi kufua dafu mbele ya mwenyeji. Si unajua tena yale masuala ya kuku mgeni hakosi kamba mguuni, ama yale ya kwamba jogoo wa shamba hawiki mjini. Basi wao walikuwa naamini hivyo tu, na ndio maana hawakutaka kumwekea bwana Chata. Lakini yule bwana mlevi aliyokuwa ameweka bondi hata nguo zake na kubaki mtupu, yeye aliamua kwenda tena dirishani kusudi apate kuzungumza nao, kwa sababu muda walikuwa wanaelekea kuisha kusudi dirisha lifungwe. We vipi tena, mbona uko hapa? Mhudumu mmoja alimuuliza vile. Sina kitu chochote ambacho nimebaki nacho kwa sasa, alizungumza vile huyu mlevi, na huku alikuwa na yumba yumba. Kwa hivyo ulikuwa unasemaje? Nahitaji kubeti ile pambano la mwisho. Pesa unayo? Mhudumu alimuuliza vile, na huku alikuwa anamtazama kwa sababu hakuwa na nguo zaidi ya boksa yake tu, na ndio sasa walikuwa wanajiuliza vichwani mwao kwamba kama hana nguo hizo pesa atakuwa ameziweka wapi? Sina pesa. Una kitu chochote cha thamani kusudi uweke kama dhamana? Ninacho ndio, alizungumza vile huyo mlevi, na huku alikuwa anasogea dirishani. Kiko wapi? Ni roho yangu, yule mlevi alijibu vile, na huku alikuwa hajiwezi. Wahudumu walimtazama na kisha walipeana ishara ya kwamba aondolewe. Jamani, kwani si nimeamua tu mwenyewe kuweka roho yangu ama? Naomba niweke dhamana uhai wangu, kama nitakayembetia atapigwa basi ni uawe, na kama akishinda basi nichukue pesa na mtakata la juu kiasi kinachobakia nachukua. Wale wahudumu walitazamana tu na kisha walipeana ishara. Hili litakuwa ni dili la kupata pesa kwenye maabara ile. Mhudumu mmoja alizungumza pale na huku alikuwa anatoa pesa na kumdhamini wale mlevi. Asiposhinda je? Mwenzake alimuuliza vile. Asiposhinda si tunamchukua na kisha tunamuua na kisha tunampeleka kwenye chumba cha upasuaji, halafu tunapewa cha juu kwa kupeleka bidhaa kule. Una akili ya pesa sana, wewe utasema ni Mchaga jamaa. Haya, tumekubali, lakini unatakiwa ukae pale muda wote wa pambano, alizungumza pale mhudumu mmoja, na huku alikuwa anampatia kadi yake yule mlevi. Sasa mbona mjanipatia fomu ya kuchagua mpiganaji ambaye namtaka? Fomu hii hapa na peni hii hapa pia, kwa hivyo kazi kwako. Basi yule mlevi wa watu alichukua ile fomu na peni, na huku alikuwa anatazama vizuri. Huyu mgeni hapana, huyu asije akaiponza roho yangu bure. Bora hata nimchague huyu mwenyeji kwa sababu anaweza kushinda. Hata pambano lake la mwisho niliona amepiga vizuri. Alikuwa anazungumza vile huyu mlevi, na huku alikuwa anajiandaa kupiga tiki. Wewe, muda unaelekea kuisha bwana, umebakiwa na sekunde chache tu. Mhudumu alikuwa anamshtua vile yule mlevi. Mlevi wa watu alishtuka na kujikuta alikuwa anapiga tiki kwa Chata na kubaki alikuwa ametoa macho, kwa sababu alijua kabisa kwamba sasa kifo alikuwa ameshakisogelea. Lakini sikuwa nataka kabisa nimchague huyu mgeni mimi. Umeshachelewa, muda wa kubeti umeisha.
Nenda kakae pale na sisi tunasubiria tu uhai wako. Alizungumza vile mhudumu na huku alikuwa anafunga dirisha. Mama yangu mzazi, leo nakufa mimi bila kupenda. Alikuwa anazungumza vile tu huyu mlevi, na huku alikuwa anakwenda kukaa pale ambapo alikuwa anatakiwa akae, na muda huo walinzi wawili walionekana kumlinda muda wote ili kusudi asije kujichanganya na watu wengine na kutoroka. Ilikuwa ni kituko kweli kweli. Yaani watu wenye suti zao na wamevaa tu vizuri walikuwa hawana hata walinzi huko majukwani, lakini kijamaa hiki ambacho kilikuwa hakina hata nguo katika mwili wake kilikuwa kinalindwa na walinzi wawili huku na huku, na tena kenyewe kalikuwa kamekaa kwenye kiti kanawaza roho yake tu, kwa sababu kalikuwa kamechagua mpiganaji ambaye alikuwa ni mgeni kabisa, tena bila kutarajia. Alikuwa ni Bwana Chata ambaye hawezi kabisa kushinda, na akipigwa tu basi jamaa anachukuliwa na kwenda kutolewa roho yake huko maabara. Nikipona kwenye risakata na hapa kabisa kwamba naacha pombe na ninaacha kabisa kamali. Kwanza naponea wapi jamani? Kwa mfano mpiganaji mwenyewe ndo huyu mgeni, si mpaka niliyemchagua ashinde ndio napona? Mimi hapa ni wakufa jamani. Jamaa alikuwa anaendelea tu kujiongelesha mwenyewe, na huku alikuwa amejinamia, na ndani ya moyo wake moyo ulikuwa na mdunda kweli kweli. Muda wa kwanza mpambano wa pili umewadia. MC alisikika alikuwa anasherehesha vile, na huku alikuwa amesimama jukwani. Wapiganaji sasa walikuwa wanaingia ulingoni, na huko nako ndugu yangu cha pombe kiroho kilikuwa kinamdunda kweli kweli, na huku alikuwa anatetemeka na hata kuutazama huo mpambano wenyewe hakuwa anataka kabisa kushuhudia, na alikuwa anajilazimisha tu kwa sababu alikuwa anajua kwamba yule ambaye alikuwa amemchagua kwa bahati mbaya alikuwa anakwenda kupigwa na yeye kutolewa roho yake. Jamani, naweza kwenda chooni? Hutakiwi kunyanyuka hapo mpaka mpambano uweze kumalizika, mlinzi mmoja alijibu vile. Lakini jamani, si nahitaji kukojolea alafu ikawa ni aibu? Kama kubaki na boxer tu hujaona aibu. Ni vipi unasema kwamba ni aibu kujikojolea? Wewe tulia mpaka mpambano uishe, utakwenda huko chooni. Na kama sio haja ndogo tu peke yake, je? Unaweza zote ukaziambatanisha ukiwa hapa hapo tu kwenye kiti, hamna shida. Mlinzi alikuwa anamjibu tu huyo mlevi kwa dharau. Da, nimekwisha kabisa leo. Chata alikuwa anajiandaa kwenye kona yake pale ulingoni, na huku alikuwa anamtazama tu mpinzani wake kwa makini, na alikuwa anamsoma madhaifu yake hata kabla hajaanza kupambana. Refa akaruhusu mpambano uanze, na pale pale sasa mpinzani wa Chata alianza kwa mbwembwe, na kama kawaida yake alikwenda kumshambulia, na huku alikuwa anajua anakwenda kupambana na mtu dhaifu. Masikini ya Mungu, na kumbe siku yake ya kufa ilikuwa ndio imewadia, kwa sababu alikwenda kukutana na bomba moja la shingo na kumpeleka chini bila hata kuomba maji ama kusema mama na kufa. Ukumbi wote ulikuwa kimya tu, akiwa anamshangaa jamaa huyu ambaye walikuwa wanajua kabisa kwamba anakwenda kushinda kama alivyokuwa anashinda mapambano mengine yaliyopita, lakini sasa alikuwa anaelea hewani tunakuanguka chini, na huku zamani alikuwa ameshakata roho. Ile kabla hajatua chini, Chata alijizungusha hewani na kuchomoa teke ambalo hili lilikwenda kutoa tumboni kwa mpinzani wake, na kisha akarushwa mpaka nje ya ulingo na kufikia shingo. Alivunjika vunjika vibaya sana mgongo, na walikuwa ni mwisho wa mpambano pale pale, na refa alikwenda kumtangaza Bwana Chata kwamba ndio mshindi. Ukumbi mzima ulikuwa kimya, kwa sababu watu wote walikuwa wameweka pesa zao kwa yule ambaye alikuwa ni marehemu sasa hivi. Ni wachache tu kama sio watatu tu walikuwa wamembetia Chata, akiwemo ndugu yangu ambaye alikuwa ameweka roho yake pia, ambaye sio mwingine alikuwa ni yule mlevi. Mlevi wa watu alisikika peke yake, alikuwa anapiga kelele katika ukumbi ule, na huku muda ule pia boksa yake ilikuwa inapepea hewani kwa furaha. Watu wote kwanza waliacha kumtazama mtu wao ambaye huyu alikuwa anakusanywa kusanywa kusudi apate kuondolewa. Walianza sasa kumtazama huyu mlevi ambaye alikuwa uchi wa mnyama. Alikuwa anashangilia na huku boksa yake ilikuwa hewani, huko chini kengele zake zilikuwa zinashangilia tu na zenyewe ya kwamba alikuwa amelala masikini na kuamka tajiri. Wewe ulikuwa unaona aibu kujikojolea wewe? Mbona sasa umetoa nguo zako zote mbele za watu? Mlinzi mmoja aliuliza vile. Achana na mimi bwana. Jamaa alijibu vile tu, na huku alikuwa anakwenda dirishani. Yaani unaambia kwamba jamaa peke yake ndiye ambaye alikuwa amembetia Chata kwa huko dirishani, lakini watu wote walikuwa wamembetia yule jamaa ambaye alikuwa amepigwa na kufa.
Na ndio maana dirishani jamaa alikuwa yuko peke yake kusubiria tu pesa zake. Nipeni na nguo zangu nilizokuwa nimebetia muda ule. Watu walitoa nguo zake na kisha walitoa kitita cha pesa ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye begi maalumu, na wanaambiwa tangu hiyo ngome ianzishwe hakuna mtu hata mmoja aliyokuwa ameshinda kitita cha pesa kikubwa kama cha mlevi ambacho alikuwa ameshinda leo. Mlevi huyu alikuwa anaitwa Fredi. Kwanza pale pale picha zake zikaanza kupitishwa kwenye matv makubwa ya mle ndani, na kila mtu alianza kumjua na kupewa pongezi na uongozi wa ngome ya siri. Jamani, nani yule? Alisikika Jogoo alikuwa anamuuliza vile popo. Ni mlevi mmoja yule ambaye amekutana na bahati yake leo, kwamba naye pia anaingia kwenye kabineti ama si ndio sheria zinavyosema? Haina jinsi. Na kumbe bwana, mtu ukitokea umeshinda pesa nyingi kama hizo, basi moja kwa moja unaingia kwenye kabineti ya ngome ya siri, kwa sababu unakuwa na kiwango cha pesa ambacho anaweza kununua hisa 5% na kuendelea. Jamaa akavaa nguo zake na kisha alipewa wale walinzi wawili na kutakiwa kwenda kwenye chumba maalum akasubiriwa huko mpaka mapambano yote yaishe, ndipo sasa wakuu wa ngome ya siri waende kuzungumza naye. Ukumbi ulikuwa unazidi kupoa tu na kila mtu alikuwa ametulia tu, kwa sababu wengi wao walikuwa hawajamtegemea Chata kwamba atashinda. Wao walikuwa wanajua kwamba lazima akalishwe tu, na ndio maana hata pesa walikuwa hawajamwekea yeye. Nafikiri sasa utaanza kuamini maneno yangu. Madam Margaret alikuwa anamwambia vile Suzy maneno ya kwamba hawana jicho la kumjua yupi ni mpiganaji na yupi ni mpambanaji. Unamaanisha kitu gani? Utaelewa tu katika msimu ujao wakati tunaleta wapiganaji wetu kwa ajili ya kupigana. Magi alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anapokea pesa nyingine kutoka kwa wahudumu. Ilikuwa ni mara baada ya Chata kushinda. Safari hii Magi pamoja na wenzake wakina Jogoo walikuwa wamekula pesa nyingi, kwa sababu walikuwa wanagawana watu watatu tu, na watu wengi walikuwa wameweka pesa kwa yule mpinzani wa Chata ambaye huyu alikuwa ameuawa. Hapo sasa alikosekana mzee Chiko tu pamoja na mtoto wake kijana Chiko, kwa sababu hao ndio walikuwa ni watu hatari kwenye masuala mazima ya uchezaji wa kamari, na kama wangekuwepo hao basi Chiko angeweza kuondoka tajiri, kwa sababu huyu dogo alikuwa na balaa kweli katika uchezaji wake wa kamari. Kama alivyosema tu Madam Mage kwamba alikuwa na jicho la kumjua mpambanaji wa kweli ni yupi na mzinguaji alikuwa ni yupi pia. Wakati huko kumbini mapambano mengine yanaendelea, huku chini kabisa ya ule ukumbi ambako ndiko kulikuwa na hospitali kubwa ya siri, mambo yalikuwa yanaendelea bila watu kujua. Waliokuwa wanapigwa huko kwenye ukumbi ndio walikuwa wanaingizwa huko chini kwenye hospitali wakiwa wameshakata roho zamani, na haraka haraka walikuwa wanapokelewa na wauguzi sambamba na wahudumu wa humo ndani. Walipokelewa na kupelekwa kwenye vitanda maalum kwa ajili ya kuandaliwa ili kusudi swala zima la upasuaji liendelee. Hawezi kabisa kuamini, kwenye hospitali alionekana Dr. Furu sambamba na Dr. Dogi. Watu wawili walikuwa wanaendelea tu kufanya kazi humo ndani. Walikuwa wamefichwa huko toka muda mrefu sana. Basi waliendelea tu kuwekwa humo ndani na kufanya kazi hiyo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka nje. Ni muda wote walikuwa humo ndani, tuna kazi ilikuwa ikiendelea. Na kibaya kingine ni kwamba walikuwa wanaendeleza tu na mafunzo ya upasuaji kwa wale watu wengine ambao walikuwa na elimu ya udaktari, ili mradi wazidi kuzalisha watu wengine wengi ambao wangeweza kurahisisha kazi hiyo. Kwenye hospitali hiyo watu walikuwa huko vizuri kabisa, na hata huduma sambamba na vifaa vilivyokuwemo humo ndani vilikuwa ni vile vya viwango vya juu kabisa. Kazi ilikuwa inaendelea na watu walikuwa wanazidi kutoa viungo vyao vya ndani ya miili yao kama kawaida, na biashara ndiyo ilikuwa inazidi kukua siku hadi siku. Ilikuwa hakuna kupoa wala hakuna kulala. Ulikuwa ni mwendo wa kusaka pesa tu muda wote. Huo mradi ulikuwa unajulikana kwa siri na wale wakuu wa magereza ambao walikuwa wamejiunga na hicho chama cha Manegim. Kama wewe hujajiunga basi huwezi kabisa kujua, na walikuwa upewe kabisa hata nafasi ya kujua hilo swala huko misituni. Basi mapambano mengine yalikuwa yanaendelea tu kama kawaida, na huko majukwani mabosi walikuwa wanazidi kupokea pesa zao kwa watu wao ambao walikuwa wanashinda, na kwa wale ambao walikuwa wanapigwa basi walikuwa wanapokea asilimia ndogo tu kwa kufidia usumbufu, na kama asilimia ya bidhaa ya viungo ambavyo hivi anakwenda kutolewa mtu wake mara baada ya kupigwa. Na hiyo pesa yenyewe huwa wanapewa mwishoni kabisa mara baada ya mapambano yote kuisha.
Tukitoka sasa huku msituni tuelekee nyumbani kwa kijana James. Ilikuwa ni jioni na kwa mbali alionekana James alikuwa anashuka kwenye daladala, na huku alikuwa anatengeneza begi lake sawa mgongoni, na taratibu alikuwa anapiga hatua kuelekea nyumbani kwao. Kichwani mwake alikuwa anawaza nini cha kwenda kumwambia mama yake mzazi kwa kile ambacho kimetokea shuleni asubuhi. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba endapo mama yake akijua basi atakuwa amevunja moyo, kwa sababu ndiyo mtu pekee ambaye alikuwa anampigania kila siku. Wakati James mwenyewe akiwa anajiuliza tu na kuanza kitu gani cha kwenda kumwambia mama yake, na huku ndani mama yake alikuwa amesimama tu dirishani akiwa anamtazama mwanae, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anamsikitikia sana. Alitulia kwa muda pale dirishani na kisha mlango ulifunguliwa na James aliingia, na huku alikuwa amechoka na mwenye huzuni, na muda huo wote hakutaka kabisa hata kutazamana na mama yake usoni. Umetokea wapi? Nimetokea shule. Sasa hivi ndio umetokea shule? Ndio mama. Ni shule gani hiyo ambayo inatoa wanafunzi muda kama huu? Muda ambao hata jua na lenyewe linakataa kabisa. Niliamua kubaki tu niendelee kujisomea. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza? Ndio mama. Alizungumza pale James, na huku alikuwa anataka kuondoka. Na mbona mwalimu wako wa darasa alinipigia simu asubuhi nikiwa kazini na kunieleza wamekurudisha nyumbani? James hakuzungumza. Alichokifanya ilikuwa ni kusema tu na kuinamisha kichwa chake chini, na huku alikuwa amempatia mgongo mama yake. Ni kweli? Ndio, ni kweli mama, wala haja kudanganya. Umefanya kitu gani shuleni? Ni yale yale tu ya siku zote. Sasa ni kwa sababu gani unaamua kunidanganya? Umeanza kujifunza uongo, si ndio manake? Sikuwa na namna nyingine yote ile mama, zaidi ya kudanganya, si ndio? Sasa unadhani mama ningesema ukweli ingekuwaje? Sipendi kabisa kukuumiza moyo wako mama. Sasa ungenificha mpaka lini James? Ina maana kwamba kwa mawazo yako ulikuwa unajua sitokuja kujua ukweli, si ndio? Hapana, sio hivyo mama. Ila mama, James mwanangu, mimi ndio mama yako na ndugu yako pekee katika dunia, na ndiye mtu wako wa karibu kuliko mtu yoyote mwingine yule, na ndiye ambaye anatakiwa kujua kila kitu kukuhusu wewe. Ama uwe na mtu mwingine wa karibu wa kumwambia mambo yako kuliko mimi? James hakujibu. Alisha kugeuka tu na kumtazama mama yake. Niambie kama yupo mtu mwingine. James alisha kukataa tu kwa kichwa kwa shida kwamba kuna mtu mwingine zaidi yake tu mama yake. Njoo hapa kwanza, alizungumza vile mama yake, na huku alikuwa anafungua mikono yake kusudi apate kumkumbatia mwanae. Taratibu James alikwenda mikononi kwa mama yake na kukumbatiwa, na huku alikuwa anatoka na machozi kwa uchungu kweli kweli. Sipendi kabisa kukuumiza kichwa mama yangu kwa sababu ya matendo yangu. Kama upende kufanya hivyo mwanangu, natakiwa kuwa mpole basi. Najaribu sana kuwa mpole mama, lakini sasa mabaya yananifuata yenyewe nilipo na kunivaa. Siku zote nzi hufuata kwenye uchafu, lakini sehemu safi huwezi kabisa ukamkuta nzi mwanangu. Na vipi kuhusu sukari mama? Aliuliza pale James, na huku alikuwa anamtazama mama yake usoni. Unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba hata sukari nzi utawakuta wamejazana, alafu ni sehemu safi mama. Inategemeana na hiyo sukari ipo mahali gani. Lakini mama, sukari ni tamu na sitegemei kabisa kwamba inaweza kuwa na aina ya uchafu. Kama imemwagwa mezani wakati wa tukio la kupata kifungua kinywa, hiyo tunahesabia kwamba ni uchafu, na ndio maana utawakuta nzi wamejazana wakigombania sukari. Lakini ulishawahi kuwaona nzi kwenye sukari ambayo imehifadhiwa vizuri, labda kabatini ama kwenye chombo chake? James hakujibu kitu, aliishia kumtazama tu mama yake usoni. Basi unatakiwa kuwa kama sukari mwanangu, iliyokuwa sehemu salama kusudi uchafu usikufuate. Wakati mama yake na James anamaliza kuzungumza hayo maneno, James alitoa ile barua na kisha kumpatia mama yake kusudi aisome. Taratibu mama yake alichukua na kisha kuanza kuisoma hiyo barua ambayo hata James mwenyewe hakuwa anajua kabisa ilikuwa imeandikwa kitu gani, kwa sababu alikuwa ameichukua tu kwa mwalimu wake wa darasa na akaambiwa ampatie mama yake.
Hutakiwi kwenda shule mpaka siku ya mitihani ya taifa. Mamake alizungumza pale mara baada ya kuisoma ile barua. Ni kwa nini sasa? Kwa sababu ya kukulinda wewe kusudi upate kumaliza elimu yako ya kidato cha sita mwanangu. Lakini kila jambo lina sababu zake James, sawa? Na hilo ndio sharti dogo tu ambalo nimetakiwa kulichagua kati ya mawili ambayo yamesalia. Lakini mama, mimi nahisi hayo mawili yaliyosalia ndiyo yalikuwa ni bora zaidi. Kukuruhusu wewe uendelee kwenda shule kusudi ufukuzwe utakapoonekana na mkuu wako wa shule, ama kukutafutia uhamisho uhamie shule nyingine. Hayo ndio machaguo mawili ambayo yalikuwepo. James alibaki tu ametulia akiwa anashangaa. Yaani kwamba ufanywe uhamisho wakati bado wiki chache tu kwenda kwenye mitihani yako ya mwisho, ama ufukuzwe shule. Linawezekana vipi sasa? Lakini ndio maana nikakwambia kwamba kila jambo huja na sababu zake. Kwenye shari basi jua kwamba kuna heri pia ndani yake. Sasa mama, unafikiria kwamba nitafanya vipi mitihani? Beba begi lako nenda ndani, nitajua cha kufanya. James alibeba begi lake na kwenda chumbani kwake, na huku alikuwa amechukia kweli kweli mara baada ya kusikia habari za kutokwenda shule mpaka siku ya mitihani ya mwisho. Alilala kitandani mwake na kisha alijigeuza ukutani kwenye ile picha kubwa ya Muhammad Ali. Akajikuta alikuwa anazungumza maneno ambayo alikuwa anapenda kuyazungumza kila siku. Muda haupotei kama unafanya kazi, lakini muda huo unapotea kama unaamua tu kupumzika. Alizungumza vile tu maneno hayo James, na huku mtoto wa kiume alikaa kitako pale kitandani. Alikaa kwa muda na kisha alivua sare zake za shule na kubaki na boksa tu. Alikwenda mbele ya kioo na kuanza kujitazama mwili wake kuanzia juu mpaka chini. Alijitazama kwa makini kifuani na kushika kifua chake ambacho hiki kilikuwa kimejaa vizuri kabisa kutokana na mazoezi, na kisha akalitazama tumbo lake ambalo lilikuwa limekatika vyema kabisa na kuweka zile six pack. Akajitazama vizuri kwenye bavu zake na kugundua kwamba alikuwa amepinda upande mmoja. Ndipo sasa alipopata wazo la kugeuka taratibu ili kusudi apate kujitazama kule mgongoni. Aligeuka taratibu na kwa shida kidogo alifanikiwa kuona uvimbe aliokuwa nao mgongoni na kujikuta alikuwa na ganda na kujitazama tu kwa muda, na huku alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa anahuzunika. Akajitazama na huku machozi alikuwa anamtoka machoni mwake na kuanza kichwani mwake ya kwamba bila kuwa na hilo tatizo basi angekuwa bondia mkubwa tu nchini kama zilivyo ndoto zake tangu akiwa mtoto. Alilia kwa uchungu sana James na kujikuta alikuwa anapasua kioo kwa ngumi na kilivunjika vipande vipande pale pale, na huku alikuwa mwenye sura ya hasira. Alikaa chini na huku alikuwa analia, na ghafla mama yake akaingia chumbani humo kwa amaki. Vipi James, kimekukuta kitu gani tena mwanangu? Alizungumza vile mama yake, na huku alikuwa amesimama tu pale mlangoni. Alimtazama mtoto wake kwa muda ambayo huyu alikuwa amejikunyata kwenye kona ya ukuta, na huku alikuwa anaendelea tu kulia, na mkononi alionekana kabisa alikuwa anavuja damu mara baada ya kuvunja kile kioo kwa ngumi pale ukutani. Haraka haraka mama yake aliwahi na kisha kwenda kumkumbatia, na huku alikuwa anamfariji na kumbusu kichwani. Haupaswi kabisa kujutia mwanangu, kwa sababu kila mtu hapa duniani ana sababu ya kuwepo kwake. Lakini sio kwangu mimi mama. Kwa nini unasema hivyo? Na kwa nini mwili wangu mama upingane na kipawa ambacho kiko ndani yake? Hakuna kitu kama hicho mwanangu. Sasa hiki ambacho kinanitokea ni kitu gani? Muda wako bado hujafika. Na muda ukifika sidhani kama mwili wako utapingana na kipaji chako tena. Ama sidhani kabisa kama kuna mtu ataweza kuzuia kipaji chako. Mtu pamoja na mama yake walikuwa wanazungumza mengi mahali pale, na mwisho wa siku mama yake alimtaka mtoto wake avae bukta kusudi aende akampatie huduma ya kwanza kwenye kidonda chake. Katika jiji la Sao Paulo, ilikuwa ni usiku wa takriban kama saa mbili mbili hivi na madakika. Walionekana jamaa kama wanne walikuwa wanashuka kwenye gari moja la kifahari na kuingia ndani ya godauni moja kubwa ambalo hili lilikuwa limechakaa sana. Walikuwa wamebeba begi moja kubwa jeusi na huku walikuwa wako makini kweli kweli. Lakini hata kabla ya kuingia ndani walifika kwenye lango kuu na kuingia kwenye hilo godauni na kusimama kwa muda. Walitoka wanaume wawili ambao hawa walikuwa wameshiba vyema miili yao na kisha wakawakagua kuanzia juu mpaka chini, na kisha waliwaruhusu kuingia ndani. Walikuwa wanaonekana kabisa kuna jambo kubwa wanakwenda kulifanya humo ndani, na ndio maana walionekana wako makini kweli kweli kwa usalama. Mara baada ya wale jamaa sasa wanne kuingia ndani ya godauni, walionekana wale wenyeji wao walikuwa wanachungulia nje kila upande, na kisha waliingia ndani na kufunga lango lao kwa haraka. Wakati watu wale waliingia humo ndani sasa ndipo alipoonekana bidada machachari akiwa anashuka kwenye gari lake upande wa pili wa barabara, na huku alikuwa anaweka silaha yake kiunoni kwa nyuma vizuri. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Nasra Jabiri. Alikuwa anasogelea hilo godauni na huku alikuwa makini zaidi. Nafikiri kama uliweza kusikiliza simulizi ya Ngome ya Siri, tunaweza kuona moto aliowasha kwenye hiyo story, na kama hujabahatika kuona basi waifanya kwenda YouTube channel yetu na kisha sikiliza simulizi ya Ngome ya Siri. Dada huyu alikuwa na nyata na kufanikiwa kwenda mpaka kwenye lango la kuingilia, na kisha alitulia tu na kutazama usalama wake. Alipoona kwamba kulikuwa na usalama wa kutosha, aliondoka na kuanza kulizunguka, na wakati huo huo ndani mambo yalikuwa yanaendelea. Walikuwa wanafanya biashara ya madawa ya kulevya watu hawa, na ndio maana walikuwa wako makini kweli kweli kuangalia usalama. Jamaa walikuwa wamekuja na pesa na walikuwa wamekuja kwenye hilo godown ili kusudi wanunue dawa za kulevya na kwenda kufanya biashara ya kuyasambaza hayo madawa huko mitaani. Sasa bidada wa kuitwa Nasra alikuwa ameshaupata mchezo kamili, na ndio alikuwa ameamua kuvalia njuga swala hili ili kusudi kupata ukweli wenyewe, na kama kumaliza hiyo biashara yenyewe basi afanikiwe kufanya hivyo mapema tu. Na hicho kitengo alikuwa amepewa na wakubwa zake mara baada ya kuona kwamba biashara hii ya dawa za kulevya ilikuwa na shika hatamu sana mitaani. Wakubwa wengi, na maanisha viongozi wa serikali, walikuwa wanajihusisha na hizo biashara kama ilivyokuwa kwenye ile biashara ya viungo vya binadamu, basi mpaka biashara kama hii ya madawa ya kulevya pia ilikuwa inafanywa na hao hao viongozi wakubwa wa nchi. Basi bidada Nasra akaapa kufa nao ama kula nao sahani moja mpaka apate mzizi wa fitina na kukata kabisa, ili kusudi vijana wa nchi ya Gikolendi wapate kupona na kuokoka dhidi ya madhara ambayo yanatokana na madawa ya kulevya. Mwanamke alizunguka hilo godown mpaka kwenye mlango wa dharura, akaugonga kwa kitako cha bastora na kisha alitulia kusubiria majibu kwa watu waliokuwa ndani yake. Nani huyo? Jamaa mmoja kati ya wale ambao walikuwa ndani akajikuta alikuwa anauliza pale swali kwa kuamaki, na huku alikuwa na mshangao mkubwa kweli kweli usoni. Walitazama na tuna kila mtu alikuwa anaonekana kutoa silaha yake, na huku alikuwa na pia na ishara ya kwamba wawe tayari kwa lolote lile. Na hata wale waliokuwa wamekuja na lile begi la pesa pia walionekana na wao walikuwa wanachomwa silaha zao ambazo zilikuwa ndani ya lile begi ambalo lilikuwa lina pesa, licha ya awali kukaguliwa na kukutwa kwamba hakuna silaha. Wale pia na ishara, na mmoja alisogea kwenye wale mlango kwa dharura ambao walikuwa wanapatikana nyuma ya godown mara baada ya kusikika walikuwa wanagongwa. Si akasema kwamba achungulie kusudi aone ni nani ambaye alikuwa amefanya hivyo. Alikutana na kifua cha mwanamke ambacho kilikuwa kinaonyesha kimefunguliwa kidogo vifungo na kumchanganya jamaa huyo. Ni nani? Jamaa mmoja alimuuliza vile. Hata sijajua ni nani, lakini ni dem. Toka na umwambie aondoke kabisa na ile, hatuna muda wa kununua malaya. Jamaa alijibu vile, na huku alikuwa anaweka silaha yake kibindoni na kuwafanya hata wenzake nao pia warudishe silaha zao wakiamini kwamba hakuna shida. Ile tu jamaa anafungua mlango akarudishwa na teke moja katiri na kumpeleka chini, na hata kabla hajasimama akatandikwa risasi ya kifua pale pale. Kuona vile sasa wenzake ndio wakashtuka na kuchomoa tena silaha zao, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wameshachelewa, kwa sababu mtoto wa kike alikuwa ameshaingia ndani na yuko hewani akajizungusha kama tairi la gari, na ile anasema tu atue chini akawa ameshafika mezani. Alisimama na kisha kujizungusha na huku amebonyea, akajikuta alikuwa anamtandika teke la kifua jamaa mmoja ambaye alikuwa anataka kuwahi begi lao la madawa ya kulevya, lakini hata kulishika alishindwa. Kila ambaye alikuwa anataka kumshambulia kwa silaha alikuwa anachukua risasi za maana na kuiaga dunia pale pale. Walikuwa ni watu kama saba ndani ya hilo godauni, lakini hawakufua dafu mbele ya Nasra ambaye huyu alikuwa amejipanga kisawasawa. Kila ambaye alikuwa anataka kumsogelea aliambulia kichapo na risasi na hakutaka kabisa kumbakiza hata mmoja kwenye hilo godauni, kwa sababu walikuwa wanasumbua kweli kweli sana hawa watu wanaofanya biashara ya dawa za kulevya.
Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix.